Nataka kuonya Alfred Makau ya kwamba Makau ndio mtu alihusika kuuza Mavoko. Leo hii Makau anakuja kusumbua gavana Wavinya Ndeti. Tunataka kukuambia hivi Alfred Makau ya kwamba wachana na gavana Wavinya Ndeti afanye kazi. Number one, kwa nini tuna support gavana Wavinya Ndeti? Kwa sababu mambo ya lishe bora kwa mashule zote ya Machakos County. Hiyo ni kitu ya kwanza. Number two, huyu mama anapeana mambo ya pesa ya biashara kwa wajane Machakos County ward zote, constituency zote. Number 3, tangu mama chaguliwe hakuna siku madaktari wamefanya mgomo kule Machakos County.
Machakos.
Number 4, huyu mama ameajiri kule vijana kule Machakos County.
Empowering youth.
Lazima tuambie Makau ya kwamba wachana na gavana Wavinya Ndeti afanye kazi yake.
Akome.
Alfred Mutua alikuwa gavana, haukumsumbua kwa sababu alikuwa mwanaume mwenzenu. Lazima tuambie ya kwamba hii mambo yako ambayo ulihusika kukula Mavoko, kwa nini bado unatembea? Unafaa usai umeshikwa kwa mambo ya kuuza Mavoko.
Aende ashikwe.
Uliuza Mavoko, watu wakabomolewa, mama Wavinya Ndeti akakuja kulipana pesa kwa wale watu wabomolea nyumba zao.
Ashikwe.
Wakati imefika tuambie Makau ya kwamba wachana na gavana Wavinya Ndeti afanye kazi yake.
Wavinya Ndeti, achana na yeye, koma.
Wachana na gavana Wavinya Ndeti afanye maendeleo kule Machakos County, kwa sababu tunaona CDF pesa ambayo elimu anapeana ya kutosha. Tunaona biashara ya wafanyakazi, mambo ya watu wa biashara iko sawa. Kwa nini mnavuruga huyu mama? Kwa nini mnapanga njama yenye haina faida kwa wana Machakos? Wakati mama anang'ang'ana kutengeneza Machakos kuwe safi, ni wewe kama kijana ama wewe kama mzee unataka kuharibu uongozi ya mama. Wachane na viongozi wa mama hapa Kenya.
Tumekataa, tumekataa, tumekataa.
Wacha gavana Machakos Wavinya Ndeti achape kazi.
Afanye kazi.
Hiyo ndio kazi tunataka, mama achape kazi vilivyo. Hatutaki PR, tunataka kazi ambayo inaonekana. Ukienda Machakos hakuna PR sahi, ni kitu ambayo inaonekana. Ukienda utapata kwamba watu wanakula vizuri. Ukienda pale utapata kwamba biashara iko sawa. Ukienda pale Machakos iko safi. So lazima tuseme kwamba gavana awachwe afanye kazi kamili.
Afanye kazi.
Mambo ya Profesa Mutua kukuja kushutumu gavana kwa vitu yenye eleweki, lazima tukatae mambo kama hayo. Imefika wakati viongozi wanaume wape nafasi viongozi wanawake watekeleze miradi jinsi inatakikana. Ndivyo ilivyo. Kawira Mwangaza alisumbuliwa na viongozi wanaume ambao walishindwa kufanya kazi. Sasa mmekuja tena Machakos kusumbua gavana.
Amutoboi.
Ukienda kule Athi River, gavana amezindua ujenzi wa hospitali ambayo inabeba vitanda 600.
Hamutatoboa this time.
So tunakuuliza wewe Profesa Mutua, ulimislead watu, sasa umekuja kumislead tena gavana Wavinya Ndeti. Imefika wakati wana Machakos tukatae uongo ya Profesa Mutua, lazima tukatae.
Tumekataa.
Mama we pia imefika wakati gavana wetu fungua kiboko.
Yes, nyorosa.
Kuna wanaume wanafaa kunyoroshwa matako zao sana ili waheshimu wanawake.
Nyorosa matako.
Wacha kukimbishana mambo ya uongozi ya mama. Wakati nyinyi makazini unakuja kuwekelea mama kesi yenye iko na maendeleo ndio watu wanatafuta. Lazima watu wajue kwamba wakati imefika tuwepee wa mama ulinzi ya kutosha wafanye maendeleo.
Hey.
Fungua kiboko kama Gladys Wanga kule Mabei. Chapa wanaume ambao wanaleta kiherehere.
Nyorosa.
Tunataka kuona wale watu ambao hawana ajira kule Machakos wapewe pesa ya biashara.
Yes.
Tunataka kuona zile chakula ambao unagawa katika kwenye shule izidi kuongezwa. Maziwa ambayo unapeleka katika kwenye shule uongezwe maradufu. Tunataka kuona ile mgomo ambayo inataka kule izime kabisa. Tumeona uongozi wa mama ya kwamba ni bora. Uongozi ambaye inastahili, masoko imejengwa, kila kitu imewekwa sawa, hospitali imefanywa renovation, hakuna mgomo Machakos County.
Mama ni Wavinya, mama ni Wavinya, mama ni Wavinya. Hajachukua pesa ya mtu.
Lazima tuambie kwamba wewe Mutua, wachana, Profesa Mutua, wachana na hiyo mambo yako. Ile shamba uliuza ya Mavoko unafaa ushikwe.
Kabisa.
Urudishe pesa unafaa ushikwe sasa, ungekuwa sasa Manyani prison.
Shikwa.
Urudishe ile pesa ambayo uliuzia wale wanunuzi shamba ya uongo, kisha baadaye wakuja kubomolewa. Kama sio Wavinya Ndeti kuingilia kati, wale watu wangepoteza kila kitu.
Lazima tuheshimu gavana Machakos, na hapo ndio tuko na tutadefend uongozi wa gavana.
Tumesimama kidete, mwachane na
Asanteni sana.
Kabisa.
mama.
Thank you.